Sana TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi waliyir rashad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah yahdi man yasha'u min ibadihi ila tariqir rashad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sayyidul amjad wa ala alihi wa ashabihi nujumur rashad wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil mi'ad. Amma ba'd. Watukufu wapendwa watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wa Sana TV, tupo ndani ya kipindi chetu maridhawa kabisa kiitwacho Hadha Bayanu Linnas, huu ni ubainifu kwa watu. Tunaendelea sehemu ya pili katika topiki yetu isemayo Daurul Aqli waraa Sharia, nafasi akili nyuma ya sharia. Lengo ni kuonesha namna gani akili ya mwanadamu ilivyokuwa na thamani. Utu wa mwanadamu ni kwa kiwango cha kuitumia kwake akili, na kuporomoka utu wa mwanadamu ni kwa kiwango cha kuitumia kwake akili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya kazi na mwanadamu muda wa kuwa akili yake bado iko katika viwango bora. Akili ikitetereka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huisimamisha kalamu zake. Malaika huwa wana stop, hawamwandikii chochote anachofanya mtu ambaye akili yake imepungua ubora wake. Anaporudi katika ubora wake, anaanza kuandikiwa zuri na baya. Kwa hiyo mafanikio ya mwanadamu ni kwa kile kiwango ambacho anaisafirisha akili yake masafa ya mbali kabisa katika kupata mafanikio ya kidunia na katika kupata mafanikio yale ya kiakhira. Sasa tunahitaji kwamba mwanadamu anapoisafirisha akili yake, kituo cha kusimama ni pale ambapo sheria imeweka target yake, imeweka ukuta wake. Kama ukuta haupo, mwanadamu anatakiwa asafiri masafa marefu. Akili aisafirishe pembe nne za ulimwengu, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Lakini akili ya mwanadamu aisafirishe katika wingu wa kwanza, wingu wa pili, wingu wa tatu, wingu wa nne, wingu wa tano, wingu wa sita, wingu wa saba. Na hii ni ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Anawataka wanadamu wazisafirishe akili zao zifike huko, wakapate manfaa huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Saffat anatupa kisa pia kinamuhusu Nabii Ibrahim. Anasema, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin, hivi imekufika hadith, simulizi za Mtume Ibrahim, imekufika simulizi ya wageni wa Mtume Ibrahim waheshimiwa. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin, hivi imekufika simulizi za wageni wa Mtume Ibrahim waheshimiwa. Idh dakhalu alayhi, kumbuka pale walipoingia nyumbani kwake. Faqalu salama, na wakasema salamu alaikum, amani, wakamtolea salamu. Qala salam, naye akasema amani. Qaum munkarun, enyi watu ambao msiojulikanwa hapa kwangu. Baada ya kusalimiana, faragha ila alihi, akaenda haraka kwa watu wa nyumbani kwake kwa ajili ya matayarisho ya kuwakaribisha wageni wake. Faragha ila alihi, akaenda haraka kwa watu wa nyumbani kwake. Fajaa biijlin samin, akarudi na kondoo aliyechomwa hali ya kuwa amenona vizuri. Fajaa biijlin samin, akarudi na kondoo ambaye amechomwa akiwa amenona vizuri sana. Faqarrabahu ilaihim, akawakaribisha wageni wake. Lakini wale walikuwa ni wageni wa kimalaika, walikuja tu katika umbo la kibinadamu. Qala ala taakulun, akawauliza hivi hampendi kula? Hivi hamli nyinyi? Faujasa minhum khifa, Ikawapata hofu watu wa ile nyumba. Leo imekuwaje tumefikiwa na wageni, tumewafanyia dhiafa kubwa, tumewaandalia chakula maalum, lakini hawali. Qalu la takhaf, wale wageni wakamwambia Nabii Ibrahim, la takhaf, usiogope, usiogope. Wabasharuhu bighulamin alim, wakambashiria kwa kijana mtaalamu mwenye ilmu. Wabasharuhu, wakampa habari kwamba atapata kijana alim aliyekuwa mtaalamu, na katika aya nyingine halim, aliyekuwa mpole kabisa. Na wakati huu ugeni ambao uliokuwa unaongozwa na malaika Jibril wanampa salamu hizi na bishara hizi, Nabii Ibrahim alikuwa na umri miaka 90 na zaidi, kama si 100 hasba riwayat, na mke wake naye kadhalika Mama Sara alikuwa na umri mkubwa zaidi ya miaka 95. Leo inakuja taarifa hii. Kwa hiyo hawa wageni wakati wanambashiria mwenyeji wao Ibrahim kwamba atapata mtoto mjuzi, hizi bishara zikawa zimefika pia kule uwani kwa mama mwenye nyumba. Faaqbalat imraatuhu fi sarratin fasakkat wajhaha, ghafla akamfika mke wake Mama Sara akiwa anaupigapiga uso wake kwa mshangao mkubwa. Sasa angalia nafasi ya akili, kwamba akili inatakiwa isafiri, akili inatakiwa isafiri, isimame pale ambapo sheria tumetamka. Huyu mama kamtafsiri mumewe ana umri wa miaka 90 na zaidi, kisha akajitafsiri ye mwenyewe naye akiwa na umri wa miaka 90 na zaidi. Leo inakuja bishara kwamba hawa watapata mtoto katika umri kama huo. Ndiyo, faaqbalat imraatuhu fi sarratin fasakkat wajhaha, akamfika mke wake, akafika katika lile eneo la ugeni mke wake Nabii Ibrahim, huku akiwa anajipiga piga usoni. Waqalat, na akasema kwa mshangao, ajuzun aqim. Anasema huyu mama Sara, ajuzun aqim, hivi mtu mzima kikongwe tena aliyekuwa aqim. Aqima ni yule mama ambaye hajapata mtoto, kwa lugha wanamuita tasa. Waqalat, akasema huyu mama, ajuzun aqim, kikongwe anapata mtoto. Angalia akili yake ameisafirisha kule ambako inatakiwa isafiri, kwamba katika mazingira ya kawaida, katika mazingira ya kawaida, katika umri kama huu kupatikana mtoto neva ni kitu ambacho hakiwezekani. Dauru la aqli waraa sharia, nafasi ya akili. Wewe isafirishe akili yako, isipokuwa pale ambapo utakuta alama ya stop, utasimama, utafuata maelekezo ya ile alama. Sasa huyu mama kamtafsiri mumewe Nabii Ibrahim ana umri huo zaidi ya miaka 90, kajitafsiri yeye mwenyewe ana umri wa miaka 90. Hapa katikati inakuja bishara kwamba katika umri huo nyinyi mtapata mtoto alim. Ndo anauliza qalat, akasema huyu mama, ajuzu na aqim, mtu mzima kikongwe atapata mtoto tena ni tasa, ajuzu na aqim. Ya salam, dauru laqli waraa sharia, hadha bayanu linnas, huu ni ubainifu kwa watu. Inakuletea challenge hii, nafasi ya akili nyuma ya sharia. Walijibu nini wale wageni? Qalu kadhaliki, walimsapoti wakasema hivyo unavyosema ndivyo. Qalu kadhalik, hivyo unavyosema ndivyo. Kwa mazingira ya kawaida, mtu mwenye umri wa miaka 90 na zaidi kupata mtoto, hilo ni jambo ambalo Halipimiki katika akili za kikawaida, na akili inatakiwa isafiri namna hiyo, kwamba isifike leo mahala mtu anataka kuoa, anamuoa mtu ambaye ana umri wa miaka 90, au anaolewa binti na mtu ambaye ana umri wa miaka 90 akitarajia kupata mtoto. Akili yako lazima ivuke mipaka hapo, lazima ione kwamba hili ni jambo ambalo shibu mustahil, vigumu kuwezekana kwake. Lakini wageni wakamwambia qalu kadhalik, hivyo wanavyosema ndivyo. Kisha wakanukuu sasa jambo ambalo wote wale wageni na huyu mama na Nabii Ibrahim wote wanatakiwa wasalende. Qala rabbuki, sheria inatamka sasa, amesema Mola wako. Qala rabbuki, amesema Mola wako. Anajibiwa huyu mama Sara, innahu huwal hakimul alim, hakika yeye ni mwingi wa hikma na ni mjuzi. Walimuunga mkono kwamba unavyosema ndivyo hivyo hivyo, lakini qala rabbuki, Mola wako ameshasema kwamba humu ndani atapatikana mtoto katika umri huo huo mliokuwa nao. Innahu huwal hakimul alim, hakika yeye ni mwingi wa hikma na ni mjuzi. Tusafiri tena katika kuona daurul aqli waraa sharia, nafasi ya akili nyuma ya sheria, kwamba akili isafiri isimame pale ambapo inatakiwa kusimama, vinginevyo iende ichanje mbuga. Katika kuchanja mbuga utaufikia uchamungu kwa kutumia akili. Katika kuchanja mbuga utafikia maendeleo ya ustawi wako wa maisha ya kimazingira kwa kutumia akili. Katika Suratu Maryam aya 7 mpaka aya 9, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kisa cha Nabii Zakaria. Anasema, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin, hakika sisi tunakubashiria kwamba utapata mtoto. Ismuhu Yahya, jina lake ni Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, hatujalifanya jina hilo kabla ya mtoto huyo kuzaliwa kuitwa, yani hakuna mtoto yoyote kabla ya Yahya utakayemzaa ambaye amezaliwa na akaitwa Yahya. Nabii Zakaria naye pia anabashiriwa, inna nubashiruka bighulamin, sisi tunakubashiria utapata mtoto. Ismuhu Yahya, jina lake ni Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, hatujalifanya hilo jina kuitwa kabla ya hapo. Qal, akasema Nabii Yahya. Ona sasa Zakaria anaanza kuisafirisha akili yake kwamba akili isidumae. Leo kuna utapeli mwingi sana wanadamu wanafanyiwa. Kama tungekuwa tunazisafirisha akili zetu, majanga mengi sana tungeweza kunusurika. Mambo mengi sana yanaanzishwa. Kama tungekuwa tunazisafirisha akili, majanga mengi tungeendelea pia kunusurika. Sasa Nabii Zakaria anasema qala rabbi anna yakunu li ghulam, akasema Nabii Zakaria, ewe Mola wangu, vipi mimi nitakuwa na mtoto? Vipi mimi nitapata mtoto? Wa kanat imraati aqira, ilhali mke wangu ni tasa na umri wake mkubwa. Waqad balaghtu min alkibari itiya, na mimi nimefikia umri wa utu uzima, mifupa ishasagika sagika, sina nguvu tena. Mke wangu anakaribia 100, mimi mwenyewe pengine nishavuka 100. Vipi nitapata mtoto? Angalia, anaisafirisha akili yake. Dauru la akli, nafasi ya akili, nafasi ya kuitumia akili. Waraa sharia, nyuma ya sharia. Qala rabbuk, qala kadhalik, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Nabii Zakaria, qala kadhalika, hivyo unavyosema ndivyo. Unapoisafirisha akili yako, wewe ushachakaa, mifupa yako ishachoka, na mkeo ameshachoka na umri mkubwa. Qala kadhalika, hivyo unavyosema ndivyo. Qala rabbuka huwa alayya hayyin, amesema Mola wako. Wale walombashiria Nabii Zakaria mtoto wanamjibu kwamba qala rabbuka huwa alayya hayyin. Hii ni sharia sasa inaifanya akili ifike mahala isimame. Qala rabbuka, amesema Mola wako, Huwa alayya hayyinun, hilo kwangu mimi ni ize jepesi kabisa la kuwapa mtoto katika umri huo. Waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a, ilhali nilikuumba wewe ukiwa si lolote chochote. Waqad khalaqtuka min qablu, na hali ya kuwa nimekuumba wewe hapo awali zamani, walam taku shay'a, na hukuwepo, nilikufanya ukawepo wakati hukuwepo. Kwa hiyo suala la kukupatia mtoto katika umri ambao wewe na mke wako ni watu wazima, hilo jambo alayya hayyin, kwangu mimi ni jepesi mno. Mpendwa mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu na msikilizaji wangu wa kituo hiki kitukufu kabisa cha Sana TV, ndani ya kipindi chako chenye jina la Hadha Bayanu Linnas, huu ni ubainifu kwa watu, tupo na mada zinazosema daurul aqli waraa sharia, nafasi ya akili nyuma ya sheria, kwamba akili tunatakiwa kuisafirisha sana, akili inatakiwa iwekwe katika hali bora sana. Leo kasi ya ulimwengu unavyokwenda, watu waliovumbua ndege zinazoruka angani, watu waliovumbua meli, watu waliovumbua vitu ambavyo haviswabiriki, watu waliovumbua simu na mawasiliano haya ambayo wewe umeshika tu mobaili yako haikuunganishwa na nyaya mkononi kwenda kwa mtu mwingine na simu yake zikaunganika kama vile nyaya za TANESCO kutoka nyumba hadi nyumba, nguzo hadi nguzo, lakini mawasiliano yanakuwa yanatandaa. Unaweza ukawepo Tanzania ukashika simu yako haijaunganishwa waya ukampata mtu aliyoko Marekani, mtu aliyoko Canada. Ni kwa sababu ya akili. Sasa akili hii inayomnufaisha mtu katika kiwango kama hiki inatakiwa imfikishe mahala huyu mtu siku ya mwisho aingie katika pepo, asiingie huyu mtu katika moto wa Jahannam. Akili iliyokuwa na kiwango bora kama hiki, mwanadamu anatakiwa aitumie akili hii katika ustawi mzuri wa kidunia, lakini katika ustawi wa kiakhira, mwisho wa siku akili hii ikampe matunda yaliyokuwa mazuri ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endelea kuwa nami katika kipindi hiki cha Hadha Bayanu Linnas ili uone nafasi gani ya akili, ubora wa akili nyuma ya sheria, daurul aqli waraa sharia. Mola wetu mtukufu, tunakuomba uendelee kuibariki nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Uiletee mvua yenye rehma na jua yenye rehma, utuepushe na majanga ya aina mbalimbali yaliyoko duniani. Tunakuomba Mwenyezi Mungu majanga hayo yaondoke huko duniani na Tanzania yasipate mlango wa kuingia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.